Jambo wana darasa la tano, karibu kwa kipindi cha Kiswahili. Leo ningependa tuweze kujifunza kuhusu uandishi wa barua ya kirafiki. Kumbuka haya ni marudio kwa sababu tulijifunza jinsi ya kuandika barua ya kirafiki katika muhula wa kwanza. Swali letu linalotuongoza katika uandishi wa barua hii ni kwamba tufuate vidokezo hivi kumwandikia mwalimu wa Kiswahili barua ukimpongeza kwa kufunza Kiswahili vizuri. Kidokezo cha kwanza kinasema andika anwani yako na tarehe juu upande wa kulia. Anwani kwa Kiingereza ni address. Sasa tunaiandika sehemu hii hapa juu, upande wa kulia, sehemu hii hapa juu. Unaandika anwani yako na tarehe sehemu hii katika ukurasa wako wa kitabu. Pili, anza hivi. Kumbuka tunapoanza kuandika barua ya kirafiki tunaanza sehemu hii chini ya tarehe kushoto. Chini ya tarehe kushoto. Kushoto chini ya tarehe ni hapa upande huu. Sasa unaanza hivi, mpendwa mwalimu. Hii deshi inaonyesha kwamba utaandika jina la mwalimu wako hapa kwa sababu unamjua mwalimu wako wa Kiswahili. Sasa mpendwa mwalimu Bidii au mpendwa mwalimu Riziki au mpendwa mwalimu Abdi na kadhalika. Uandike jina lake. Kisha msalimie kwa heshima na taadhima. Uweze kumsalimia mwalimu wako kwa njia nzuri. Kumbuka tulijifunza lugha ya adabu na heshima. Utumie mbinu nzuri ya kumsalimia mwalimu wako. Kwa mfano, unaweza sema hujambo bwana au Bidii. Kisha hakuna jibu katika uandishi wa barua, hakuna jibu kwa sababu ni wewe unaandika. Hivyo basi usimsalimie kisha ujibu. Kidokezo kingine kinasema ya kwamba mweleze ulivyokuwa na matatizo ya Kiswahili hapo awali. Je, ni mambo gani yaliyokuwa magumu kwako kabla mwalimu huyu akusaidie kukijua Kiswahili? Mambo kadha wa kadha ambayo unaweza yataja katika matatizo haya ni kama ngeli. Labda ulikuwa na shida ya ngeli, utaje alikusaidia vipi katika ngeli. Ulikuwa na shida katika msamiati. Je, ni msamiati upi hasa ambao ulikuwa unakuletea matatizo? Kama ni msamiati wa ukoo, utaje alikusaidia vipi, alitumia mbinu gani kusaidia katika kujua msamiati wa ukoo. Kama alitumia maigizo darasani, ueleze. Pia mtajie matatizo machache uliyokumbana nayo. Mtajie matatizo machache uliyokumbana nayo. Wakati unaendelea kujifunza lugha ya Kiswahili, ulipitia matatizo gani? Kwa mfano, unaweza sema ulikuwa umeathirika na matamshi ya lugha ya mama. Matamshi ya lugha ya mama yalikutatiza na aliweza kusaidia kukumbana nayo kwa wakati unaofaa. Pia mdokezee mwalimu taabu kubwa ambayo ungali nayo sasa. Wakati huu umejua Kiswahili lakini hujakifahamu chote vizuri. Ni tatizo lipi ambalo unakumbana nalo kwa wakati huu? Kama ni ngeli, eleza ngeli. Kama ni sehemu ya kusikiliza na kuzungumza, eleza ni wapi, methali, misemo, tanakali za sauti, au ni sehemu gani ya kusikiliza na kuzungumza ambayo inakutatiza kwa wakati huu. Pia umalize kwa kumhakikishia kuwa utaendelea kufanya bidii katika somo la Kiswahili. Mtie moyo mwalimu wako kwamba bado una hamu ya kuendelea kukijua Kiswahili.
Na unapomaliza barua yako umalize kwa muundo huu. Malizia kwa muundo huu: mwanafunzi wako mwaminifu, kisha utie jina lako, utie jina lako ukisha andika mwanafunzi wako mwaminifu pale chini. Katika barua hii usiweke sahihi. Kumbuka ya kwamba sahihi hutiwa tu kama unaandika barua rasmi. Labda kukumbusha tu, wakati utakuwa unaandika barua hii, kumbuka kuandika kwa herufi zinazosimama wima. Tumia sentensi fupi fupi na hakikisha kwamba unazingatia uakifishaji unaostahili. Asanteni na tuweze kukutana katika kipindi kingine majaliwa.